Hii ni Magazetini.
Wacha tuangalie kunani katika magazeti yetu, na kama ilivyo desturi tuko na gazeti la The Standard, tuko na gazeti la Daily Nation and of course pia tuko na magazeti tu yale yote ambayo yako katika upande wa taifa letu, lakini tuangazie tu baadhi ya zile taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti la Daily Nation, na of course wanazungumzia tu swala zima la mambo ya bajeti ambayo ilisomwa jana, makadirio ya bajeti ambayo ilisomwa jana na waziri anayehusika na masuala ya fedha katika taifa la Kenya, Waziri John Mbadi. Kuna baadhi ya sekta inasemekana kwamba ziliweza kuathirika, zingine pia ikakuwa ni plus kwao katika magazeti yetu au katika bajeti hii ya mwaka wa kifedha mwaka 2026 mwaka wa 2027. Na baadhi ya zile sekta ambazo ziliweza kupigwa jeki kwa kiasi kikubwa, na jaribu kuangalia hapa baadhi ya zile sekta ambazo ziliweza kupigwa jeki katika bajeti hii ni wanasema kwamba upande wa sekta ya elimu katika bajeti ya mwaka huu mwaka wa kifedha iliweza kuhakikisha kwamba jamani imeinuka kwa njia moja au nyingine katika upande ule wa sekta ya kielimu, na hii inazungumzia kuhusiana na HELB, inazungumzia pia kuhusiana na swala zima la kuajiri walimu. Kwa hivyo sekta ya elimu iliweza kupigwa jeki kwa njia moja au nyingine, na vile vile pia wanasema kwamba baadhi ya zile sekta ambazo zitaweza kuathirika, kwa haraka haraka tu niweze kugusia zile ambazo zinamgusa Mkenya wa kawaida. Wanazungumzia hapa kuhusiana na sekta ya upande wa kuleta mitumba katika taifa la Kenya. Naona ushuru umeweza kuongezeka kwa wale ambao wanatumia pia mobile phones. Naona kwamba ikiwa utakuwa umewasha hiyo mobile phone ya kwako pia ushuru umeongezwa hapo.
Ndio.
Lakini pia vile vile katika upande ule wa watu ambao watakuwa labda wanaweza kuimport pia vitu vinavyohusiana na masuala ya textiles, ambayo inaashiria kwamba hizi ni bidhaa ambazo zinahusika katika kujenga au kuweza kwenda katika viwanda vinavyotengeneza nguo. Kwa hivyo ikiwa mlikuwa mnalalamika ndugu zangu ya kwamba imekuwa changamoto siku hizi kuweza kununua nguo mpya, then you have to brace yourselves for tougher times.
Kwa hivyo kuingia boutique saa hii kama ni nguo mpya mpya, leboli leboli vile zimetoka kwa manufacturer, kuna ushuru ambao manufacturer pale anatandikwa naye pia.
Yes.
Mama yangu.
Kwa hivyo hapo inaashiria kwamba kwa njia moja au nyingine itaweza kupanda katika upande huo wa textile industry, lakini pia ni afueni katika upande ule wa sekta ya wale ambao watakuwa wana import vifaa vinavyohusiana na mambo ya boda boda, itaweza kupungua. Kwa hivyo hiyo ni afueni, kumaanisha kwamba labda bei ya boda boda, bei ya pikipiki itaweza kushuka kwa njia moja au nyingine. Wacha tuangalie kunani katika gazeti la The Standard, lakini yaliyosheheni tu mengi ni katika upande wa maswala ya bajeti. Harsh Realities ndio ukurasa wa kwanza pale, bajeti yenyewe ikiwa ni ya 4.8 trillion, na wanasema kwamba walio gain ni upande ule wa TSC. Tumezungumzia mambo ya sekta ya elimu, wameongezewa pale kutoka kwa hii inasema kwamba pesa hizi zitahakikisha kwamba zinaweza kuajiri walimu hata zaidi, na wameongezewa kufikia sasa kiwango imefikia 424.25 billion Kenya shillings. Na vile vile pia kwenye upande wa ofisi ya Prime Cabinet Secretary imeongezewa bajeti yake maradufu kutoka kwa 500 and 628 million, hivi sasa imefikia almost 1.14 billion Kenya shillings. IEBC is another gainer katika hii bajeti, na wanasema kwamba kwa sababu ya kwamba Wakenya wanajitayarisha kwa ajili ya uchaguzi mwaka wa 2027, bajeti yao sasa ikiwa imefikia 24.97 billion. Sekta ya afya kwa wale ambao labda wanaugua na wangetaka labda kuweza kuhudumiwa katika masuala ya dialysis, wamesema ya kwamba vifaa vinavyohusiana na mambo ya dialysis vitakuwa vinakuwa imported at no cost.
Ndio.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba jamani, imekuwa ni gain. Baadhi ya losers kulingana na gazeti la The Standard ni kwamba ofisi ya ikulu ya rais imeweza kupunguziwa bajeti kutoka 17.25 billion hivi sasa inafikia 13.44 billion. Barabara pia naona imeweza kupunguziwa kutoka kwa 254.37 billion sasa imeweza kuwekewa 228.57 billion Kenya shillings. Mimi ningewasihi wa Kenya tu, ukipata nafasi, just go through that document, angalau pia uelewe ni kipi ambacho kimeangaziwa sana katika hii bajeti ya mwaka wa kifedha ya 2026 2027. Na by the way, this is the last budget katika serikali ya Rais Dr. William Ruto ndani ya miaka yake 5.